Zoezi la wanaohama kwa hiari kwenda eneo la Msomera Handeni linaendelea vizuri. Mzee wetu tunamfahamu, Mzee Ole Telele, mbunge mstaafu, amekuwa mbunge miaka 10, amekuwa mtumishi wa mamlaka ya hifadhi Ngorongoro, amekuwa naibu waziri, amekuwa mtumishi wa umma wa muda mrefu, naye ameamua kwa hekima kwamba anataka kupisha, kuunga mkono maamuzi ya serikali. Sisi tunamshukuru yeye, tunawashukuru na wengine wote kuunga mkono juhudi hizi kubwa za serikali na nchi kulinda maliasili zetu kwa vizazi vijavyo vingi.
Ingawa ni ngumu sana, ni ngumu sana mtu kuamua kuhama katika eneo lake ambalo amekaa muda mrefu, kazaliwa pale mpaka anastaafia hivi, mpaka anazeeka hivi, ni ngumu sana kufanya uamuzi. Lakini tumeona tu kwamba isije sisi wengine tusije tukawa kikwazo au ikawa ni sababu watu wengine kutokata uamuzi, kutoamua kuondoka katika eneo kwa sababu anasema mzee fulani yuko na tunamtegemea, vitu vya namna hiyo. Najua mambo haya baadaye mambo yatasemwa mengi. Watasema huyu mzee tulikuwa tunamtegemea, tunafahamu misimamo yake na hivi, lakini ni kama ametutelekeza, ametuacha, hatuna pa kushika sasa. Nawaambia tu wakati wa uamuzi, kwa sababu maisha ni kufanya uamuzi vile vile. Ndani ya muda sio mrefu sana hii hifadhi inaweza ikapotea kutokana na wingi wa watu na kutokana na wingi wa mifugo pamoja na matatizo mengine, lakini makubwa ndio hayo. Kwa hiyo tukasema sisi wengine, kwa sababu tumefanyia kazi taifa hili muda mrefu, tumekuwa viongozi wastaafu, haipendezi sana kama tungekuwa watu wa kwanza kwanza kwenda kinyume na hayo mambo ambayo serikali inapendekeza.